Sitajiona mgeni katika chama hiki.
Vodacom, kazi ni kwako.
Jana kama alivyoeleza mwenyekiti wa tawi langu la Tegeta kwamba nilikwenda kujiunga na kuchukua kadi yangu hii hapa, na nimelipia ada ya kiingilio na ada ya mwanachama kwa miaka 10. Sasa kama mnavyofahamu, tuna vyama vya siasa 22 na watu wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini nijiunge na chama kipya ambacho kimeanzishwa juzi tu na ambacho pengine wanachama wake bado si wengi sana. Nimejiunga na ACT Tanzania kwa sababu ninaona kwamba huku ndiko kunakoendana na kile ambacho mimi nimekipigania kwa miaka yote tangu nianze siasa, ambacho ni kuweka mbele maslahi ya taifa dhidi ya kitu kingine chochote. Kwa kifupi, nimepigania uzalendo kwa nchi yangu na huu ndio msingi mama wa chama cha ACT Tanzania. Kama mnavyojua, mimi ni mjamaa kiitikadi na ninaamini katika misingi ambayo Mwalimu Nyerere aliisimamia. Najiunga na ACT kwa sababu ni chama kinachoamini katika msingi wa uadilifu na kimeweka miiko na maadili ya viongozi katika kuhakikisha kwamba viongozi wote wa ACT Tanzania wanakubaliana nayo kwa kusaini. Naamini kuwa na miiko na maadili kwa viongozi ni mwanzo wa kuhakikisha kwamba jamii yetu inaishi katika uadilifu na kwamba viongozi wanakuwa mfano wa uadilifu katika jamii. Mtakumbuka kwamba katika miaka yangu yote ya ubunge nimepigania uwajibikaji na uwazi. Hii ni misingi ambayo ninaamini kwamba ni moyo wa utumishi wa umma. Nimefurahi kwamba kati ya misingi 10 ya ACT, uwajibikaji na uwazi ni sehemu muhimu kabisa ya misingi hiyo. Uwazi ni sehemu ya jina la chama hiki. Yote haya yamenifanya nione kwamba sitajiona mgeni katika chama hiki. Huku ndiko nyumbani kwangu kisiasa na katika utumishi wa umma.
Usisahau kujiunga na mimi kwa kusubscribe hapa YouTube @MillardAyo, na usikose pia kujiunga na mimi kwenye Facebook, Twitter na Instagram.com/MillardAyo. Kwa chochote kinachotoka nikusogezee. Facebook.com, Twitter.com na Instagram.com/MillardAyo.